Kumshika. Nikachukua kisu. Nikasema ngoja nikate kamba.
Hemedi Mfangafo, mkazi wa Kibamba-Hospitali jijini Dar es Salaam, ambaye anajishughulisha na kazi ya bodaboda, amekutwa amejinyonga nyumbani kwake usiku wa kuamkia Mei 27 mwaka 2022. Waandishi wetu Richard Bukos na Issa Mnali wamefika msibani na kuzungumza na mdogo wa marehemu, bodaboda wenzake pamoja na mke wa marehemu Mwanaisha Hussein. Mke huyo wa marehemu amesema siku ya tukio marehemu alirudi nyumbani na kusema kuwa hajisikii vizuri, ndipo alipomwambia apumzike, lakini ilipofika alfajiri alipoamka ndipo alipomkuta amejinyonga katika choo chao cha nje.
Kwa jina naitwa Mwanaisha Hussein. Marehemu alikuwa anaumwa lakini sio sana. Ila jana alitoka asubuhi akarudi. Alivyorudi akasema anajisikia vibaya. Nikamwambia basi pumzika. Alipopumzika akakaa, baadaye tena akaniambia au nitoke, nikamwambia usitoke. Nikamwandalia uji akanywa vizuri, akapumzika pumzika, akatoka mida ya saa 8. Alivyotoka baadaye akarudi saa 1:30. Nikamwambia vipi, akasema sijisikii vizuri. Kaingia ndani akapumzika hapo kwenye kiti. Nikapika nikamaliza, nikamwambia kula, akasema ah, mbona mapema? Nikamwambia basi ngoja mimi niendelee kula. Baada kidogo tu akaniambia basi niwekee, nikamwekea naye akala. Tukaenda kulala. Tukaenda kulala. Kwanza kabla ya kulala tukaingiza chombo chake ambayo ni pikipiki ambayo anaendesha. Tukaingiza ndani. Akaniambia basi tayari mwekee mtoto sehemu ya kulala. Tuende tukamwambia sawa. Tukaenda kulala. Nastuka ile saa 11 ile. Huwaga naamkaga saa 11, nastuka ile saa 10. Huwaga naamkaga saa 11:30 kumwandaa mwanangu shule. Ehe, ile nilivyostuka ile saa 10, nikaangalia mbona simuoni. Nikatoka sebuleni. Toka sebuleni nikasema labda kalala sebuleni, kufika hapa napo hayupo. Nikasema huyu kaenda wapi? Mlango kuangalia mlango upo, akafungua afu karudishia. Nikatoka fasta nikakimbilia huku, nikasema labda huko uani. Kufika nikamkuta amejitundika pale chooni. Amejitundika chooni. Nikakimbilia kumshika.
Kwani kulikuwa na tatizo lolote mpaka ajitundike au alikuwa akizungumza nini jana kabla ya kutokea tukio hilo?
Amna, alikuwa hazungumzi kitu ila tu alikuwa anaumwa tumbo, alikuwa anatumia dawa za typhoid na dawa za UTI. Nikamwambia labda kutokana na dawa, labda kwenye mapikipiki au labda jua, hebu pumzika. Ndio hivyo sasa nilivyolala nikaamka, nikamkuta kule chooni, nikaenda nikamgusa, nikamwambia we Banasiri wewe. Vipi? Nikaona hapana, labda huyu mtu hajafa. Nikarudi ndani.
Wakati huo alikuwa akining'inia.
Ananing'inia. Nikachukua kisu. Nikasema ngoja nikate kamba. Nikaona hapana, hebu subiri nimwangalie sehemu za mdomoni na macho. Astaghfirullah. Kuangalia nikakuta ameng'ata huku, nikambinya hivi nikakuta nikasema huyu ashakufa, nikageuza tu pale pale. Nikaanza kupiga makelele.
Vipi ya kuwa amekueleza jambo lolote linalomkwaza siku ya jana na juzi?
Amna, akasema tu najisikia vibaya. Mimi nikawa namwambia labda ni dawa ambazo unatumia.
Vipi inasemekana kwamba alishawahi kujaribu kujiua mara kadhaa, likoje hilo? Lina ukweli wowote?
Hapana, hapana. Hajawahi kusema kujiua. Hajawahi. Maanake mimi ndo niko naye hapa na mwanangu, hajawahi kusema anajiua.
Ni muda gani sijui mmeishi na marehemu?
Nahisi kama miaka 20 na kitu.
Vipi katika familia yenu mlibahatika labda kupata watoto wangapi?
Mmoja.
Na sasa msiba umeshatokea, nini kinaendelea labda upande wa mazishi?
Ndio ashafika huko hospitali. Wa ndugu na jamaa na marafiki ndio wameenda huko nani Muhimbili nani Mwananyamala kufanya process kusema labda tamsafirishaje na kusikiliza huku nako Muhimbili tena kama itakuwaje huko aliko mlaza mochwari.
Kwa hiyo mnatarajia lini pengine labda kusafirisha mwili ama kuzika?
Kwa mimi sijajua bado kwa ni lini.
Sasa labda pia ulikuwa na neno gani pengine kwa serikali au jamii kwa ujumla?
Hamna, nashukuru tu Mungu. Ndio hivyo tunashukuru Mungu. Mungu hana makosa.
Anatarajia kwenda kuhifadhiwa wapi kwenye nyumba yake milele?
Moshi, Kilimanjaro,
Sehemu gani kule Kilimanjaro?
Usangi.
Pole sana dada.
Asante.
Naitwa Ashraf Omar Mfangavo. Ni kweli ndugu yangu nilikuwa naye jana kwenye saa moja moja hivi mpaka saa 1:30 akarudi nyumbani. Cha ajabu ifika saa 10 na saa 10:05 napigwa simu usiku kuwa amejinyonga. Kweli nimesikitika sana, mimi kimenisikitisha sana.
Unakumbuka nini zaidi pengine katika maisha yenu na ndugu yako huyu?
Huyu ni kwamba tunaishi pamoja, ni ndugu yangu, nikiwa na tatizo tunasaidiana, akiwa na tatizo na yeye tunasaidiana hivyo.
Mkoje kiundugu?
Huyu ni mdogo wangu kabisa, mtoto wa baba mdogo. Hapana, yani tu ni yale alikuwa anaumwa na alishikwa na malaria baada ya wiki 2 za nyuma, akanywa dawa zikaisha, lakini kilichomtokea tena jana sikujua kwa kweli nini kilishika mpaka ikatokea.
Hakuna jambo ambalo labda pengine lilisababisha msongo wa mawazo na mengineyo?
Hapana. Yani kwa sababu jana nilikuwa naye, ni mtu anaendesha bodaboda, alikuwa anafanya kazi zake mchana. Kiajabu fika jana usiku saa 10 niambia mtu kafariki, kitu ambacho kimetupa masikitiko makubwa sana.
Mimi naitwa Rajabu Halidi Mfangavo. Marehemu alikuwa ni kaka yangu, na jana tulifanya kazi na yeye vizuri. Ilipofika jioni akawa anajisikia kuchoka choka. Aliporudi nyumbani akatoka kama anaenda uani. Baadaye saa 8 ndo mke wake akamkuta amejinyonga. Mpaka asubuhi tukapigiwa simu, tukakusanyika majirani na ndugu, tukausafirisha ule mwili. Ilikuwa ni ile asubuhi, tukaupeleka Mloganzila kwa ajili ya maandalizi ya kusafirishwa kesho kupelekwa Upareni kesho.
Hebu tukumbushe jina la marehemu.
Jina la marehemu anaitwa Hemedi Hamisi Mfangavo.
Vipi hapa kijiweni kwake, nini kinachoendelea sasa hivi baada ya mwenzenu kutoka katika hali kama hiyo?
Kinachoendelea hapa kijiweni ni michango, madereva wenzake hapa bado tunazidi kumchangia na bado watu wanaendelea kuchanga changa huko, ndugu na majirani na marafiki wote.
Poleni sana kwa msiba huu kwenye kijiwe hiki cha bodaboda ambacho sijui kinaitwaje.
Ni Kibamba hospitali, eneo la Kibamba hospitali.
Enzi za pilika pilika, huyu bwana tulikuwa tunafanya naye pilika hapa kijiweni, na mwisho wa picha tulikuwa tumempenda kwa sababu alikuwa hana matatizo aina yoyote, alikuwa anajibidiisha. Sema tu hapa alipofikia hatuwezi kujua kwa kina zaidi, ila tu ili jambo limetushangaza kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa ni mtu tu wa upendo na tunaishi naye babu yetu, lakini hapa alipofikia ndio sisi wenyewe tumeshindwa tu kuelewa ni nini zaidi sosi ya ndani.
Hamna kitu ambacho labda alikuwa akiwanung'unikia nung'unikia mara kwa mara watu wake wa karibu?
Kiukweli, msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Kwa mimi kama mimi siwezi nikaongopa, kwa sababu sikuwahi kusikia kama kuna malalamiko ya aina yoyote wala kusikia kwamba labda kuna kitu chochote ambacho yeye anakuwa ananungunika nacho zidi tu ya hili tukio ambalo limetokea la maafa.
Lakini mnaongea pembeni pembeni kwamba labda hivi labda hivi bwana.
Hapana, haiko hivyo. Sijui, lakini kama kwa ushahidi zaidi mimi siwezi kutolea ushahidi kwa sababu kuna vitu ambavyo mimi sivijui kiundani. Ila kama hizo tetesi zipo inawezekana, ila siwezi kupinga kwa sababu hivyo vitu vipo, inawezekana.
Okay, asante sana kaka. Hebu tukumbushe jina lako.
Kwa jina naitwa Joseph Mgimba, ni mzaliwa wa Mbeya, lakini nafanya makazi yangu Dar takriban miaka 15 hivi sasa.
Asante sana kaka.
Nashukuru pia.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.